Na mtazamaji, imekuwa kama kawaida, lakini si kawaida nzuri kila tunapoingia katika msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya kushuhudia visa vya ajali barabarani. Na hivi sasa tatizo kubwa zaidi ni kwamba licha ya kawaida hiyo, kuna mvua ambayo pia vile vile inanyesha na inakadiriwa kunyesha katika majuma yajayo, hivyo basi kuifanya kawaida ile kuwa mbaya zaidi. Na katika siku ya leo, Crispin Otieno na wadau wa NTSA wamefika katika maeneo ya Kisii kuhamasisha madereva hususan na barabara kuu hiyo ili kuzuia ongezeko ama upatikanaji wa ajali katika barabara hizo. Karibu sana Crispin.
Naam, Rashid, ulivyosema tayari nimefika katika chuo kikuu cha Kisii ambapo hii leo washikadau mbalimbali katika sekta ya uchukuzi wamefika hapa kwa lengo la kuhamasisha umma kuhusu masuala mengi hususan kuhusu kuwakumbuka waathiriwa wa ajali, na ndio maana tupo hapa katika chuo kikuu cha Kisii. Kuna maafisa mbalimbali, unaona kuna bendi wa chuo hiki na vilevile wale wa St John's Ambulance wamefika hapa kuhamasisha umma. Nataka tu kuzungumza na washikadau hapa mbalimbali watuelezee tu umuhimu wa siku hii ya leo. Nikianza na wewe hapa, tuambie unaitwa nani, unawakilisha eneo ama shirika gani, alafu tuambie umuhimu wa siku hii ya leo.
My name is Professor Mzee Awuor. I'm the acting DVC in charge of Finance, Planning Administration at Kisii University. And as Kisii University, we are very keen on promoting responsible driving among the students, the faculty members, the staff, and even promoting that among the community. So we are working with NTSA, we are working with Red Cross, Kenya Red Cross, working with Kenya Police and the Driver Association at this local community here to ensure that we spread the gospel of being responsible on the road. Actually, during this time of Christmas, when people can be so reckless, how responsible can you get to be sure that we save lives? Yes.
Nao pia afisa kutoka shirika la NTSA hapa aweze kutuambie tu hali ikoje mpaka sasa, umuhimu wa shughuli hii nzima, alafu ukilinganisha na jinsi hali ilivyokuwa mwaka jana, wakati huu, je, ajali zimepungua? Wale ambao wanapata ama waathiriwa wa ajali idadi yao imefika wapi?
Thank you very much. My name is Aden Ado. I'm the regional manager NTSA South Nyanza. Today, we are commemorating here to undertake the World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. This is an annual event that comes on the third Sunday of November every year in the UN General Assembly calendar. And this is eliciting a reaction from all stakeholders in terms of the actions that we are supposed to take. And the theme for this year is remember those who have lost in the road crashes. We also support the survivors in mental and health support. And also we act at individual, at society, at community, and at government level to ensure that we reverse the trend of road safety. Maybe statistics always guide us in terms of making responsible and accurate decision making. And globally, we are talking about 1.3 million fatalities annually. That is the global stage. And when we come to the national statistics, we are averagely talking about 4,500 fatalities every year. And due to the level of motorization, and we are saying that 85% of the statistics show that accidents are attributed to the human behavior. And that's why all of us, all stakeholders, private and non-government actors, commemorate today to ensure that we pass the message of road safety so that we are going to be responsible at individual level to ensure that we impact on the three items that we always talk about road safety: the issue of education, the issue of enforcement, and the engineering element, so that at least all is inclusive.
Kuna yule ambaye ni maabiria, na hii ningependa labda uelezee Mkenya wa kawaida kwa lugha ya Kiswahili. Kuna wale ambao ni maabiria wakiwa pale ndani ya gari wakisafiri kutoka maeneo moja ama eneo lingine, na wanaona madereva wanaendesha gari kwa kasi sana. Watu ama maabiria kama hawa wanapaswa kujukumika kivipi ili kuhakikisha kwamba wamefika salama na kuchangia katika usalama barabarani?
From NTSA we are saying that road safety is a shared responsibility. Na sote tuko na jukumu kama dereva, kama abiria, na wote tuko na jukumu ya kuhakikisha kwamba sote tumetii sheria ya barabarani, Traffic Act, the NTSA Act tu, na pia nasihi na nawahimiza waendeshaji wa magari, wana bodaboda na pia wale wa abiria wahakikishe kwamba Wanachukua jukumu ya kuhakikisha kwamba wanaingia gari kiwango tu na pia wanatii mambo ya kufunga kanda usalama barabarani ili kuhakikisha kwamba wote tuko salama salimin, haswa tunapoingia huu msimu wa Krismasi. Tumekuwa na kisa kadhaa wa visa ya ajali barabarani.
Na mtazamaji, tuwie radhi kidogo amejieleza, lakini angavu inatupiga chenga. Hivyo basi nafikiri cha msingi tuwe makini kwa wale abiria na madereva katika maeneo ya Kisii ili kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya wengi na tupate wenzetu kuwa na majeraha msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Na